Mtu wa Mungu, kokote kule unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Mtu wa Mungu, leo ni siku yako ya mabadiliko makubwa kwa jina la Yesu kwenda kutokea kwenye maisha yako. Leo ni siku yako ya kutoka kwenye kila kifungo, kutoka kwenye kila magereza, kutoka kwenye kila changamoto, kutoka kwenye kila umaskini, kutoka kwenye kila hali ngumu kwa jina la Yesu Kristo. Maisha yako uliyokuwa unayapitia leo yanaenda kubadilishwa yote. Umekuwa ni mtu unafanya biashara, biashara haileti matunda. Umekuwa ni mtu ambaye unapata mimba, mimba zinaharibika. Umekuwa ni mtu ambaye unakataliwa kila sehemu. Umekuwa ni mtu ambaye mahusiano yako hayajawahi kuwa na furaha hata siku moja. Safari yako ya maisha imekuwa na mabonde makubwa kuliko milima. Safari yako ya maisha haujawahi kufika kilele cha milima, bali kila wakati wewe ni kupanda milima baada ya kufika kileleni. Kwa nini safari yako ya maisha inakuwa na changamoto kubwa, na wakati Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya kubadilisha maisha yetu na kututoa kwenye kila udhaifu na changamoto, kutufanya tukae mkono wake wa kuume wa Baba ili tukale mema ya nchi? Leo nataka nikwambie kwa jina la Yesu Kristo, kuna jambo hili linaenda kutokea ndani ya dakika 3 zinazoanza. Bila kujali umekuwa na kansa kwa muda mrefu, bila kujali umekuwa na magonjwa sugu, uvimbe sugu, upofu sugu, kukata tamaa sugu, muda mwingine hata umekuwa kiwete kwa muda mrefu, kwa jina la Yesu Kristo, kama wakina Petro walivyoenda wakamkuta kiwete akiwa amekaa karibu na kanisa la Uzuri, hawezi kutembea, wakamwambia amka utembee, akatembea, kwenye Matendo ya Mitume sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Kama yule kipofu ambaye alikuwa haoni, Yesu akampaka tope akamwambia nenda ukanawe kwenye birika la Siloamu. Kama Naaman aliyekuwa na ukoma akamwambia nenda ujichovye kwenye mto mara 7, akaambiwa na Elisha na ikatokea. Lakini pia kama mama aliyekuwa anatokwa na damu kwa miaka 12, alivyogusa pindo tu la Yesu Kristo, maisha yake yakabadilika. Na wewe leo maisha yako yanabadilika dakika hii kwa jina la Yesu Kristo. Umaskini uliopitia kwa muda mrefu, changamoto ulizopitia kwa muda mrefu, damu inayotoka kwenye maisha yako kwa muda mrefu, mimba uliokosa kwa muda mrefu, utasa unaokusumbua kwa muda mrefu, kansa, uvimbe, changamoto zozote unazopitia dakika hii, mambo yameshabadilika kwa jina la Yesu Kristo. Na uona mkono wa Yesu ukikugusa pale unapoumwa. Naona Roho Mtakatifu akitengeneza pale penye changamoto. Naona malaika wa Bwana wakizingira na kuondoa kila kikwazo kwenye safari yako ya maisha. Nauona mkono wa Bwana, kidole cha Bwana kikibadilisha hatima ya maisha yako. Namuona Bwana wa majeshi, Yesu Kristo, mweza wa yote, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, akitenda jambo. Inawezekana ni operation umefanyika lakini hujawahi kupata haweni. Inawezekana wanataka wakufanyia operation, matatizo chungu mzima, na kila operation unayoifanya haileti matokeo. Na mimi naamuru dakika hii kwa jina la Yesu Kristo mtenda miujiza, kuna jambo limeshatokea dakika hii. Kuna operation imeshafanyika kwenye mwili wangu, kwenye akili yako, kwenye fahamu yako, kwenye hatima yako. Chochote kile kilichokuwa ni kikwazo, jina la Yesu Kristo limeshafika. Yesu Kristo yupo kazini. Yesu Kristo yupo anakukomboa. Yesu Kristo yupo anakuokoa. Yesu Kristo yupo anatengeneza maisha yako dakika hii. Nataka nikwambie, baada ya sala hii kuna kitu ulichokuwa huwezi ukakifanya, utaanza kukifanya. Kuna mambo yalikuwa yafanikiwe, yataanza kufanikiwa. Kuna biashara ilikuwa imefeli, kuna kazi ulikuwa umekosa, kuna maisha yalikuwa yafanikiwi, kuna watoto walikuwa hawapatikani. Inawezekana kuna magonjwa yalikuwa ni sugu kwenye maisha yako. Nakupa uhakika ndani ya dakika 3 baada ya maombi haya, nakupa uhakika kila kitu chako cha afya njema, cha mafanikio, Yesu ameshakirejesha. Anza kutamka maneno haya: Yesu, peleka kila kitu changu, nipe kila kitu chako. Yesu, nipe afya yako, Niondolee ugonjwa wangu. Yesu, nipe maisha yako, peleka maisha yangu. Yesu, nimechoka maisha yangu, nataka maisha yako. Nimechoka kujiamini mimi, nataka nikuamini wewe. Nimechoka kutembea kwa maisha yangu, nataka nitembee kwa jina lako. Nataka ninywe damu yako, nataka nitembee katika uwepo wako. Yesu Kristo, nimechoka kuwa kwenye maisha yasiyofaa. Leo ni siku yangu ya kubarikiwa. Leo ni siku yangu ya kupokea uponyaji wangu. Leo ni siku yangu ya kulipiwa madeni yangu yote. Leo ni siku yangu ya kupokea kile ulichotushindia. Yesu Kristo, leo nimekuwa huru, nimekuwa huru, nimekuwa huru kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye mafanikio, na kila mahali nitakakokuwa nitakusifu wewe, kwa sababu leo umenibariki katika jina la Yesu Kristo. Mimi nataka nikupe uhakika, kuanzia dakika hii mambo yameshabadilika. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 16 anakuambia vivyo hivyo nuru yako iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yako mema na wamtukuze Baba yako aliyo mbinguni. Na mimi leo nataka nikwambie, leo watamtukuza Bwana wako kwa sababu Yesu Kristo amesha kuinua, amesha kuponya, ameshaangazisha nuru ya maisha yako, na kuanzia leo hakuna baya litakalokupata maisha yako yote. Pokea baraka, pokea neema, pokea kustawi, pokea kufanikiwa, pokea kuwa nyota hapa duniani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.